Other similar events would follow in a life, in and out of country, in and out of jail, in and out of professional service.
Matukio mengine kama haya yalifuatia katika maisha yangu ya kuwa ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya jela, ndani na nje ya utumishi wa kitaaluma.
There were times when I thought death was near, and times when the burden of standing tall by one's conviction seemed only to result in failure.
Kulikuwa na nyakati nilipodhani kifo kiko karibu, na nyakati ambapo mzigo wa kusimamia misimamo yangu ulionekana kushindwa.
Through it all, my experience sends a strong message that failure is just as important as success.
Lakini kupitia yote hayo, uzoefu wangu unatoa ujumbe thabiti kwamba kushindwa ni muhimu kama vile kufaulu.
You cannot appreciate success if you do not know failure.
Katika historia ya bara la Afrika, majina machache yamesimama kama alama ya matumaini, uthabiti na uongozi wa kweli. Ellen Johnson Sirleaf, mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia na kuwa rais barani Afrika, na aliongoza Liberia kutoka kwenye magofu ya vita hadi njia ya amani na maridhiano. Ellen Eugenia Johnson Sirleaf alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1938 huko mjini Monrovia, mji mkuu wa Liberia. Huyu alikuwa binti mdogo aliyezaliwa katika taifa la Liberia, nchi pekee barani Afrika iliyoanzishwa na watu waliowahi kuwa watumwa kutoka nchini Marekani. Akiwa mtoto wa kizazi kilichobeba historia ya mchanganyiko wa utumwa na uhuru, Ellen alilelewa katika familia iliyothamini elimu, nidhamu na kuthamini watu wengine.
Ellen Johnson Sirleaf, jina lake kamili anaitwa Ellen Haugen Johnson Sirleaf. Alikuwa ni rais wa 24 wa Jamhuri ya Liberia na rais wa kwanza mwanamke kwa kuchaguliwa Afrika. Liberia ni nchi yenye historia ndefu kwa sababu ni miongoni mwa nchi ambazo hazikutawaliwa Afrika na ni nchi ambayo inatokana na kuanzishwa na kile kilichoitwa Monroe Doctrine. Monroe Doctrine ni mradi au mkakati ulioanzishwa na rais wa 21 wa Marekani James Monroe wa kuwarejesha wa Marekani weusi au watu weusi katika bara la Afrika. Na mwaka 1846 Jamhuri ya Liberia ikaanzishwa chini ya rais wa kwanza Joseph Johnson Robert. Kwa hiyo mwanamama Ellen Johnson ni mtu ambaye ana historia kubwa kwa sababu Liberia ni nchi yenye historia kubwa, lakini pili ni mwanamama ambaye amekuwa rais wa kwanza Afrika kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo ukiachana na mengine yote, jambo la muhimu ni kwamba uongozi wake ni miongoni mwa marais wanaotajwa kufanya vizuri zaidi katika nchi ya Liberia katika kutuliza amani, lakini pia kutatua matatizo ya changamoto makubwa yaliyokuwa yanaikumba Liberia kama umaskini, miundombinu mibovu pamoja na elimu.
Baba yake alikuwa seneta wa kwanza mwenye asili ya Liberia kuingia bungeni, na mama yake alikuwa ni chimbuko la wale ambao walirudi kutoka nchini Marekani. Maisha yake ya awali, Ellen alikuwa tofauti. Aliuliza maswali mengi sana huku akitaka kujua kwa nini baadhi ya watu hawakuwa na sauti. Kwa nini wanawake hawakuwa viongozi? Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Ellen Johnson Sirleaf.
The self-confidence.
Kujiamini wakati mwingine kunaitwa majivuno. Kunaweza pia kumpeleka mtu kwenye njia ya hatari. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Mwaka mmoja baada ya kurudi kutoka Cambridge, nilijikuta tena kwenye hotuba ya mahafali katika shule yangu ya sekondari ya zamani. Nilihoji kutofaulu kwa serikali kushughulikia ukosefu wa usawa wa muda mrefu katika jamii yetu. Hili lilinipelekea mimi kupelekwa uhamishoni na kupata nafasi ya kazi katika Benki ya Dunia. Matukio mengine kama haya yalifuatia katika maisha yangu ya kuwa ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya jela, ndani na nje ya utumishi wa kitaaluma. Kulikuwa na nyakati nilipodhani kifo kiko karibu, na nyakati ambapo mzigo wa kusimamia misimamo yangu ulionekana kushindwa. Lakini kupitia yote hayo, Uzoefu wangu unatoa ujumbe thabiti kwamba huwezi kuthamini mafanikio ikiwa hujawahi kushindwa.
Success if you do not know failure.
Ellen alirejea nyumbani katika siasa zilizojaa hofu. Alisimama dhidi ya udikteta wa Samuel Doe, alikamatwa na kufungwa jela huku akitishiwa kuuawa. Aliposimama kupinga utawala wa Charles Taylor, kiongozi wa vita aliyegeuza taifa la Liberia kuwa uwanja wa vita, alikumbana na shutuma, mateso na upinzani wa wazi wazi.
Ellen amerise kuwa rais, yani amekuwa rais katika kipindi ambacho mfumo dume umetawala. Kwa yeye amefungua njia kwa wengine kuona kwamba nafasi ya urais inawezekana. Kafungua njia Ethiopia, kafungua njia Malawi kwa Joyce Banda, kafungua njia Tanzania na maeneo mengine. Hata nchi zingine sasa hivi zinaona kwamba kumwezesha mwanamke katika uongozi ni kuliwezesha taifa, kwa sababu mwanamke akiwa kiongozi, watoto watasoma, atakuwa na uchungu na watoto, rushwa itapungua. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa wanasema 80% ya wanawake duniani wakiwa viongozi wanaogopa rushwa, kwa sababu wanawake wana ile hofu ya kusemwa na wanaishi kwa hatia, lakini wanaume kwa kweli wenyewe hawako hivyo. Mwanaume anaweza akapokea rushwa, kiongozi wa kiume, na akaitetea na akakataa na akaonekana hana hatia. Sasa wanawake, ndio maana ukiangalia kwenye taasisi nyingi za kifedha duniani wamekuwa wakiweka wanawake kwa sababu wanajua ni waoga wa kupiga deal. Kwa hiyo Ellen Johnson amefungua njia kwa wanawake wengi wa Afrika kuona kwamba uongozi unawezekana katikati ya majabari ya kiume, katikati ya mifumo ya kiuhafidhina ya kitamaduni, kwamba mwanamke hafai kuwa kiongozi. Ni dhana ambayo haikubaliki kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Mwanamke ni kiongozi shupavu, mwanamke ana uelewa mkubwa kama tu atashirikishwa, ataunda timu nzuri ya watu waaminifu. Na Ellen Johnson mara kadhaa amekuwa akitengenezewa mitego ya uongozi wake kujaribu kuangushwa ili aonekane hafai. Tumeona mara kadhaa Charles Taylor na mtandao wake kutorosha dhahabu, kwa sababu matatizo ya nchi za Afrika yanafanana. Liberia na Sierra Leone, migogoro ya pale ilitengenezwa na makampuni makubwa yaliyokuwa yanataka kutorosha madini hasa ya almasi. Kwa hiyo hayo makampuni yalikuwa yananunua silaha, yanawapa makundi ya waasi, wanachochea vurugu maeneo ambayo yana rasilimali. Baadaye almasi na dhahabu vinachimbwa, vinatoroshwa kwenda kwenye masoko makubwa duniani. Kilichokuwa kinatokea Sierra Leone na Liberia, watu waliweka mbele ukabila, sijui nini, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kusudio la kuchota madini ya nchi hizo na kwenda kuyauza ng'ambo kwa kisingizio cha ukabila, ukanda na ukosefu wa maendeleo. Hizo ni sababu ambazo zilikuwa zinatajwa, lakini lengo lilikuwa ni kuchota madini. Ni kama kinachoendelea Kongo, waasi wanapewa silaha, wanafanya vurugu, madini yanatoroshwa. Kwa hata Tanzania ilishiriki kwenye mchakato wa kulinda amani Sierra Leone na Liberia miaka ile ya 90, hali ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo baadhi ya wanajeshi wa Tanzania ambao wengi wao karibu wote wamestaafu walishiriki kwenye misheni ya kulinda amani Sierra Leone na Liberia kutoka miaka ya 80 mpaka 90, hali ilivyokuwa mbaya. Prince Johnson, Charles Taylor wanakimbizana kujaribu kumuondoa Samuel Kanyon Doe ili na wenyewe wafaidi keki ya taifa. Kwa hiyo Ellen Johnson alikutana na vikwazo vingi kwenye uongozi wake kutoka kwa wanaume ambao walikuwa hawamuamini kama anaweza kuwa kiongozi, lakini aliyashinda hayo yote na kuwa kinara wa mapambano kwa ajili ya taifa lake na bara lake la Afrika.
Ellen alikumbana na changamoto kubwa kama vile rushwa iliyokuwa imejikita kwa miongo kadhaa, ukosefu mkubwa wa ajira miongoni mwa vijana, maisha ya umasikini na hofu, na kupelekea mashirika ya kimataifa mashaka kuhusu uthabiti wa nchi hiyo. Lakini hakukata tamaa. Alifanya kazi usiku na mchana. Alitafuta njia ya kufutiwa madeni ya kimataifa ya zaidi ya dola bilioni 4. Alishawishi wawekezaji wa kigeni, alijenga upya shule, hospitali, barabara na taasisi mbalimbali.
Just yesterday, a student here.
Jana tu nilikuwa mwanafunzi hapa.
Today, I stand proud but humble as the first woman president of my country,
Leo nimesimama kwa fahari, lakini kwa unyenyekevu mkubwa kama rais wa kwanza mwanamke wa nchi yangu niliyechaguliwa kidemokrasia.
democratically elected.
Mazingira ya muda mrefu yaliyosheheni changamoto kubwa kama vile uchumi ulioporomoka, madeni ya ndani na ya nje yasiyolipwa, taasisi zisizofanya kazi, miundombinu na mahitaji ya kijamii yaliyobomoka, uhusiano mbaya wa kitaifa na kimataifa, vyote vikawa vimeharibiwa vibaya na janga la vita vya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya uchaguzi, nilichukua hatua ya haraka kuunda timu ya utawala, kutafuta msaada kutoka kwa washirika na kukabiliana na changamoto. Katika kipindi cha miaka 5 tuliunda sheria, sera na mikakati ya ukuaji wa maendeleo. Tuliondoa vikwazo vya kimataifa kwenye bidhaa zetu kuu za kuuza nje. Tulianzisha na kuweka wazi bajeti iliyotegemea fedha taslimu. Tuliongeza mapato kwa zaidi ya 400% na tukavutia wawekezaji wa moja kwa moja kutoka nje mara 16 ya ukubwa wa uchumi nilipochukua madaraka.
Liberia ni nchi ambayo imekumbwa na machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuingia kwake madarakani mwaka 2006 mpaka 2018, moja ya jambo kubwa kabisa, kwanza aliwaunganisha wa Liberia na alianzisha mchakato wa amani na mtengamano wa kitaifa, jambo ambalo lilianzisha mijadala kwa ngazi za mikoa kwenye mikoa yote 9 ya nchi ya Liberia. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, baraza lake la mawaziri la kwanza liliunganisha viongozi kutoka makabila yote, viongozi kutoka dini zote, viongozi kutoka kwenye taasisi zote. Kwa hiyo ile kwa namna moja au nyingine pia ilichangia nchi kupata utulivu kwa muda mrefu.
Kama changamoto hizo hazikutosha, mwaka 2014 Liberia ilikumbwa na moja ya majanga makubwa ya afya katika historia, mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa huu ulienea kwa kasi, ulikuwa haujulikani vizuri na watu walikuwa wakifa kwa hofu na ukosefu wa taarifa.
Kuhusu ugonjwa wa Ebola, kwa kweli lilikuwa ni tatizo kubwa. Nchi nyingi za Afrika ya Kati mpaka Afrika ya Magharibi zilipata madhara makubwa, ikiwemo Kongo, Angola, unakuja Liberia na majirani yao Sierra Leone. Sasa kwa kuwa Ellen Johnson alikuwa akifahamika kama the Iron Lady of Africa, alipata misaada mikubwa kutoka mashirika ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Ulaya, Shirika la Afya Duniani, WHO. Na lakini yeye pia kwa sababu aliweka msisitizo mkubwa kwenye afya hasa ya watoto na wakina mama, kwa misaada mingi iliingia, na aliwataka wananchi kuwa wamoja, na akawataka kwamba wagonjwa wote wa Ebola watambulike ili kusudi serikali iweze kufanya kazi bila kuchoka na kuwatambua wagonjwa. Ni mwanamke ambaye alitawala kwenye kipindi ambacho kulikuwa kuna shida kubwa, na siku zote kiongozi bora anapimwa kulingana na changamoto zinazomkuta.
I'm here in Washington,
Niko hapa Washington, hapa katika mji mkuu wa Marekani, kusema asante kwa niaba ya serikali ya watu wa Liberia.
here in the U.S. Capitol, to say thank you on behalf of the government and people of Liberia.
Na kwa jina langu binafsi nataka kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Marekani, jeshi la Marekani, mashirika yasiyo ya serikali, taasisi za kidini na watu wa Marekani kwa urafiki wa kina, ushirikiano wa kipekee na uongozi wa mfano waliotuonyesha kwa kuungana nasi kuwa katika mstari wa mbele kupambana na ugonjwa huu hatari.
And in my own name, I want to express profound gratitude to the U.S. government, to the U.S. military, the non-governmental organizations, the faith-based institutions, and the American people for the depth of friendship.
Ndugu zangu kutoka nchi jirani za Guinea na Sierra Leone walikumbwa na mlipuko huu pia, wanajiunga nami kutoa shukrani na pongezi kwenu nyote.
My brothers and sisters of neighboring countries in Guinea and in Sierra Leone similarly afflicted in expressing appreciation and thanks.
Adui huyu ambaye hatukumjua na ambaye hatukujiandaa kukabiliana naye alivamia nchi yetu na kusambaa kwa kasi.
But this enemy that we did not know, which we could not have prepared to confront,
Kwa wengi wetu ulikuwa zaidi ya mlipuko. Ulitikisa uhusiano wetu wa karibu.
invaded our country, spread rapidly.
Ebola ilituharibia maisha yetu ya kila siku na kuvuruga mfumo wa maisha.
Ebola robbed us of our human.
Kwa mchango wake mkubwa katika kuleta amani, Kupigania haki za wanawake na kujenga demokrasia, mwaka 2011 Ellen Johnson Sirleaf alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel pamoja na mwanaharakati mwenzake Leymah Gbowee kutoka Liberia na Tawakkol Karman kutoka Yemen.
Ellen Johnson alikutana na vikwazo vingi kwenye uongozi wake kutoka kwa wanaume ambao walikuwa hawamuamini kama anaweza kuwa kiongozi, lakini aliyashinda hayo yote na kuwa kinara wa mapambano kwa ajili ya taifa lake na bara lake la Afrika. Na kushinda tuzo ya Nobeli si bahati mbaya. Tuzo ya Nobeli kuna vigezo wanafanya. Mfano, utakumbuka mwaka 2019 kama sikosei, waziri mkuu wa Ethiopia Bwana Abiy Ahmed Ali alishinda tuzo ya Nobeli baada ya kumaliza mgogoro kati ya Ethiopia na Eritrea katika eneo la Balde. Alivyoshinda hapo akasema, jamani, sisi wote ni ndugu, tuna mapua yanayofanana, nywele zinazofanana, ngozi zinazofanana na lugha inayofanana. Kwa nini tuendelee kuuana kwa eneo dogo tu ambalo lilikuwepo, sisi tumelikuta hilo eneo? Kwa alivyomaliza ule mgogoro akashinda tuzo ya Nobel. Ellen Johnson baada ya kuivusha Liberia kutoka kwenye kipindi kigumu na kuja kwenye kipindi cha amani na ustawi, watu wa kamati ya tuzo ya Nobeli ikasema huyu anafaa kwa sababu Liberia na Sierra Leone zilikuwa zinanuka damu.
Tuzo ya Nobeli kwa sababu kwanza ni alama ya kuwa rais wa kwanza mwanamke Afrika kwa kuchaguliwa. Ni kitu ambacho kihistoria Afrika haikuwahi kuwepo, japo tumekuwa na viongozi wengi Afrika wa wanawake. Tuna mwanamama rais wa kwanza kuwa rais Afrika ni mwanamama anaitwa Kelmain. Alikuwa ni mwanamama katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini alikuwa ni rais wa mpito ambaye alitawala kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo hawezi kuhesabika katika historia. Tumekuwa na wafalme na maqueen na viongozi wengine wa kimila, lakini wale pia hatuwezi kuhesabu. Tunazungumza rais alichaguliwa kwa njia ya kidemokrasia katika mfumo wa kidemokrasia katika nchi ya jamhuri. Kwa hiyo Johnson, hiyo ni alama ambayo itabaki ikimtambulisha Afrika, Liberia na dunia nzima. Lakini jambo la pili ni mchakato wake wa kuiunganisha nchi ambayo ilikuwa kwenye migogoro ya muda mrefu ya kikabila kwa muda mrefu sana, migogoro ambayo imegharimu maisha ya watu, migogoro ambayo imeleta machafuko ndani ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni alama kwake ambayo pia ilichangia kwa nafasi kubwa kupewa tuzo ya Nobel, kwa sababu ni mtu aliyetazamwa kwamba ni mtu aliyeleta ahueni na akafuta chuki zilizokuwepo na machafuko ya makabila makubwa matatu ya Liberia.
Mnamo mwaka 2018, Ellen alikabidhi madaraka kwa amani kwa mrithi wake George Weah, mchezaji wa zamani wa kandanda aliyeingia kwenye siasa za nchini Liberia. Na kijiti hicho cha madaraka kilikuwa cha kwanza cha amani katika nchi ya Liberia kwa miongo mingi. Lakini hata baada ya kuondoka madarakani, Ellen Johnson Sirleaf hakuacha kuongoza. Alianzisha Ellen Johnson Sirleaf Presidential Center for Women and Development, taasisi inayowasaidia wanawake vijana kuingia katika uongozi barani Afrika. Leo hii wanawake wengi kutoka mataifa mbalimbali hapa barani Afrika wamejifunza kupitia kwa Ellen Johnson Sirleaf, mwanamke wa shoka, superwoman, na kutaja jina lake kama ni ishara ya uthubutu, kwani kwa sasa Afrika imekuwa na viongozi mashuhuri wanawake ambao wanatingisha katika majukwaa ya kisiasa ndani ya nchi zao na hata kimataifa.
Kupitia uongozi wa Ellen Johnson Sirleaf kuna mambo matano ningependa kuwaambia wanawake wa Tanzania. Moja, usisubiri kuteuliwa. Nenda katafute madaraka. Kama ni binti umetoka chuo, anza kugombea nafasi ya uongozi ya chuoni. Kama uko sekondari, anza kugombea nafasi ya uongozi sekondari. Kama ni binti uko shule ya msingi, anza kugombea ngazi ya shule ya msingi ili ujenge uzoefu. Usisubiri kuteuliwa, anza kuupigania uongozi. Namba mbili, matatizo yanayowapata wanawake kama hawatasimamia wenyewe ajenda zao na kuzisemea, wasisubiri wanaume kuwapigania. Hata makubaliano ya Beijing China walienda wanawake. Hata ile the Universal Declaration of Human Rights alikuwepo Eleanor Roosevelt, aliyekuwa marehemu Eleanor Roosevelt, ambaye mume wake alikuwa ni rais wa 32 wa Marekani, Franklin Delano Roosevelt. Mama Eleanor Roosevelt raise fund, akaenda Umoja wa Mataifa, wakaanzisha Universal Declaration of Human Rights. Ni moja kati ya wasi, yeye ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wanapaswa kujipigania wenyewe, alafu baadaye wanaume ndio watafuata.
Matatizo ya wanawake hayapaswi kupiganiwa na wanaume, kwa sababu baadhi ya matatizo ni privacy, ni siri. Lakini kitu kingine, mwanamke asijione ni mnyonge katika kutafuta haki yake ya uongozi wa kisiasa, wa kiuchumi na kijamii. Leo tunamuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nashangaa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, lakini unashangaa kuna baadhi ya wanawake wanampiga vita. Je, wanataka marais waendelee kuwa wanaume? Marais wakiwa wanaume watupu, utasema tunakandamiza sisi wanawake, hatupewi fursa. Wanawake wakipewa fursa, wanawake baadhi wanakuwa wa kwanza kuwapiga majungu. Lakini hili swala halikubaliki. Lakini kitu kingine, uongozi ni dira na mkakati. Wewe mwanamke kama ni kiongozi benki na taasisi fulani, weka mipango yako ya kimkakati mbele, waonyeshe wale unaowaongoza kwamba baada ya miaka miwili mitatu dira yetu tunataka kufika sehemu fulani, tutafikaje huku? Strategia na mipango yetu ni 1, 2, 3, 4, 5. Na huo ndio uongozi. Kwa hiyo Ellen Johnson ni kielelezo tosha kwamba uongozi ni uthubutu. Hapa nchini kwetu walianza wakina Bibi Titi Mohamed, wakina Lucy Lameck, tumesikia sasa wakina Samia wanapokea kijiti, na baada ya hapo tunapaswa kuwapata wengine wengi. Leo hii mkurugenzi wa NMB ni mwanamke, spika wa bunge ni mwanamke, ukiangalia kwenye taasisi na wanafanya vizuri.
Huyu ni Ellen Johnson Sirleaf, mwanamke aliyeongoza dunia kwa sauti ya busara, moyo wa mama na dhamira ya kiongozi. Jina la Ellen Johnson Sirleaf linasimama kama mnara wa matumaini na ameacha historia isiyofutika si tu kwa Liberia, bali kwa Afrika na dunia nzima.